Yaani Mungu yupo, sawa eh? Haijalishi popote utakapokwenda, popote utakapowekwa, popote utakapo, yaani popote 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 popote. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 12. Zaburi 139 mstari wa 7 utasoma mpaka hadi wa 12. Maandiko mengine ni Yeremia, unaweza ukalinganisha na Yeremia 23 mstari wa 23 hadi 24. Yeremia 23 hadi Yeremia 23 23 hadi 24. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 27 hadi 28. Utaona Mungu kwamba yupo popote pale, yupo anajifunua katika maandiko hayo. Mungu huangalia moyo au huangalia yote tuyatendayo. Nikasema yote uliyokusudia, yote unayotenda, Mungu anayangalia. Kwa hiyo usiwe na shida, uangalia yote tuyatendayo, uangalia yote tuyawazayo. Mwamini Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nisikie amina sasa. Ya pili tukasema Mungu anajua yote, yaani anajua kila kitu, anajua yote. Hiyo ni ya pili katika sifa za kipekee za Mungu, anajua yote. Mwambie mwenzako, Mungu anajua yote. Anajua unayoyawaza, anajua unayoyafikiri, anajua unayopitia, anajua unayoyahitaji, anajua yote. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa sita iko hapo. Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa sita. Hapa najua yote utaurudia tena. Alafu utasoma Zaburi 147 mstari wa 5. Naomba mmoja anisomee Zaburi 146, 40, Zaburi 147 mstari wa 5.
Hapa hatuna namna. Yeye akishasema hatuna namna, maanake ni kwamba pamoja na usomi wao, pamoja na uelewa wao, pamoja na utafiti wao, wamefika mwisho. Lakini Mungu akili zake hazina,
Anajua yote. Ningekushuhudia ushuhuda fulani, lakini ngoja niache. Hazina mipaka. Sio tu kwamba anajua, sio tu kwamba anajua matendo yetu, bali pia anajua mawazo yetu, anayajua. Yaani si matendo yetu tu au mawazo yetu tu. Yaani si kwamba anajua matendo yetu, bali pia na nini jamani? Na mawazo yetu Mungu anafanya nini? Anayajua. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, hilo liandike. Samueli wa kwanza 16:7, alafu na Wafalme wa kwanza 8:39. Wafalme wa kwanza 8:39, utaweka koma pale, utaandika Zaburi 44 mstari wa 21. Zaburi 44 mstari wa 21, weka koma pale, alafu Yeremia 17 mstari wa 9 hadi 10. Bwana Yesu apewe sifa. Na yenyewe iandike hiyo. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi 10, utaona anaeleza habari ya moyo. Anaeleza habari ya moyo. Biblia inazungumzia juu ya Mungu kufahamu jambo kabla halijatendeka. Mungu anafahamu jambo kabla halijatendeka. Isaya 42 mstari wa 9, unaweza ukalisomea huo. Mungu anajua jambo kabla halijatendeka, ndio maana mengine hutujulisha yatakayotokea. Isaya 42 mstari wa 9, amefika ya kwanza yamekuwa, lakini Mungu anayahubiri mapya.
Ya kwamba
Unajua katika maisha yetu hatutakiwi kuendelea kung'ang'ania la zamani, mambo ya zamani, mambo ya kale. Nikakutia moyo nikasema Mungu kwa sababu anajua yote na anafanya mapya, mwaka huu ukauone ni mwaka mpya kwako na ukafikiri mambo mapya, kwa sababu anasema anayahubiri mambo mapya. Yeye hayahubiri ya zamani, anayahubiri mapya. Kwa hiyo mwaka huu hebu tembea na Mungu ambaye anahubiri mapya, kwamba 2025 kwangu mimi nina habari njema ya kuishi, nina habari njema ya kusikia.
Mwaka huu ninafuta roho ya vifo kwenye ukoo, ninafuta roho ya magonjwa kwenye familia, nafuta roho ya kukosa kazi, unayafuta yote. Mungu anahubiri mapya. Unasikia? Tembea na neno la Mungu. Muulize mwenzako, unamwelewa mchungaji? Sasa wapendwa, dakika 10 zitapita. Bwana Yesu asifiwe. Mambo anayehubiri mambo na Matendo ya Mitume 2:23 utaandika pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu andike Petro wa kwanza 1:2. Ina maana kwamba anajua mambo yote yanayowezekana kama yanayowezekana, koma mambo yote kweli kama kweli. Yaani anajua mambo yote kweli kama kweli. Mambo yote yasiyo ya uhakika anayajua kama yasiyo ya uhakika. Mungu anajua mambo yote ya mbele kama yajayo anayajua. Mambo yote yaliyopita kama yaliyopita, yeye ndivyo anavyoyaona. Mambo yote yaliyoteuliwa kama yaliyoteuliwa, yeye anayajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukusudiwa, anajua yaliyokusudiwa kwa uhakika, yeye anajua. Sasa si leo ninatamani ninahubiri, sifundishi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua. Na Samueli wa kwanza 23:10 hadi 13 utaona namna Mungu ambavyo alijua mambo yatakayotokea, anampasha Daudi taarifa. Na Daudi anamuuliza, kweli mfalme, Mungu inakuwa? Anasema inakuwa. Kwa hiyo nitendeje? Hiyo utaiona katika Samueli wa kwanza 23 mstari wa 10 hadi 13. Lakini Yeremia 38 mstari wa 17. Utaona pale. Yeremia 38 mstari wa 17 hadi 20. Tunasema filamu ya Biblia ya mambo yajayo haina falsafa ya kudhamiria jambo fulani. Mungu hubakia huru kufanya maamuzi na kuyaweka makusudi yake kwa wakati wake na kwa historia kulingana na mapenzi yake mwenyewe na hekima yake. Kwa maneno mengine, Mungu sio mfungwa wa kufahamu kwamba wa ufahamu wake wa mambo yajayo. Yaani unajua tunaposema mfungwa juu yajayo. Yaani Mungu, yaani maana yake mwandishi hapa anamaanisha kwamba Mungu sio mfungwa kwamba akili yake imefungiwa sehemu fulani ili alijui, ili alijui. Yaani yeye yote yanayokuzunguka anayajua na anaweza kuyatatua na anaweza akakusaidia. Unanielewa? Na ndio maana tunaeleza washiriki, usimweke Mungu kwenye box, usiwaze kwenye box, waza nje ya nini? Kuna mtu alishaona mimi maisha yangu ni haya haya. Yaani mimi ni haya haya. Mimi ni wa hivyo hivyo. Unasema mtoto unamwita siyawezi. We siyawezi njoo. Kwa nini usimuite Baraka? Yaani mbarikiwa wa Bwana, siyawezi. Mwingine unamuita huyu anaitwa sikujua. Muyakatae maneno kama unayo. Yaani hakujua kama ungezaliwa manake. Si tulipooana tulijua tunazaa. Sikuzaa, nijaribu kuyasikia. Sikuzaa. Unazaa mtoto unamuita majuto. Shinda roho ya majuto kwenye familia.
Sema ninatamka leo katika jina la Yesu, ndani ya mwaka huu kwenye maisha yangu hakuna neno gumu ambalo Bwana hawezi.
Katika jina
Rudia tena, kwenye maisha yangu na familia yangu na ukoo wangu hakuna neno gumu ambalo Bwana haliwezi.
Hakuna gumu. Hakuna. Nikupe maandiko ya kumalizia maana muda wangu umeisha. Nikupe maandiko ya kumalizia katika eneo hilo. Utaangalia Mathayo 19:26, Agano Jipya. Mathayo 19:26, Mathayo 19:26, Mathayo 19:26, koma Luka 1:37, Luka 1:37. Sasa niishie hapo, nikitaka kuleta mafafanuzi nitakuwa. Kwa hiyo tumesema Mungu ana nguvu zote, yaani ana uwezo, anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote na juu ya viumbe vyote. Yeye ana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapokwenda kumshukuru, kwa nini nasema hivyo? Hivi kama Mungu anaweza akatuma neno lake likayeyusha matatizo, unafikiri ile jaribu ulilolipita ni wewe tu kwa sababu ulikuwa na uwezo? Unafikiri ulikuwa na uwezo wewe wa kulipita ile jaribu? Yaani kushinda kwako kuna aliyekuwa nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba mzee wa kanisa usimame nikuonyeshe kushinda kwako kuna aliyekuwa wapi? Kuna aliyekuwa wapi? Na ndivyo tunavyoenda. Unajua tunavyokuwa tunatembea, hebu geuka. Tunapokuwa tunatembea, yaani si unaniona, unajua unaniona, lakini yawezekana kuna watu wafanye nini? Hebu sasa tembea mzee wa kanisa. Tembea vizuri basi. Taratibu, taratibu, sogea. Taratibu. So, usiangalie, wewe angalia mbele. Sawa, angalia mbele. Hebu tuende. Bwana Yesu asifiwe. Utembee kama bwana harusi wewe. Hapo na wewe kwenye harusi yako ulikuwa unasumbua. Yesu asifiwe. Kuna watu wanamuona Baba Paulo, lakini nyuma yake kuna mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unakumbuka vita ya Daudi na Wafilisti? Kuna watu walikuwa wanakaona ka Daudi kamebeba ile inaitwa nini? Inaitwa nini? Kobeo. Yule Mfilisti anakaona ka Daudi yeye akacheka akasema, yaani Waisraeli na wenyewe wamechizika. Yaani vita vimewashinda, Mungu anatumia katoto haka. Kaka hebu si kalikuwa kanalingana na hebu kadi katoto kamoja katundu tu.
Bwana, yaani huyu anatukana familia yako, anatukana ukoo wako, anatukana na Mungu aliye juu. Anatokea udogo huyu. Anatokea udogo, anaambia Bwana usitubabaishe Bwana. Usitubabaishe. Alafu amebeba nini? Jamaa lenyewe lina ule mkuchi ule walikuwa wanabeba ule. Ni mzito wa kutosha. Yaani akikashindilia tu kanaishia hapo. Yeye mwenyewe ana kobeo mawe. Alafu nataka kupigana na huyu. Lakini kumbe nyuma ya huyu mtoto huyu kuna baba aliyekuwa amejaa ndani yake ambaye huyu hamuoni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu zote, asiyeshindwa na silaha za kivita. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ndio kataa. Ana uwezo wote huyu tunayemwabudu, ana nguvu zote, ana mamlaka yote duniani na mbinguni. Hakuna neno la kuweza kumbabaisha au la kumsumbua au la kuzuia stendi. Ni nani azuie?